Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwachukia hawa watu kabla kuwaona. Kwa nini? Kwa sababu ndo kundi ya kwanza, safu ya kwanza Waislamu kuvunjika, sababu ni wao. Katika sifa zao tuelezwe ya kwamba wako na sifa fulani. Sifa zao ni kwamba wanapenda kusoma Qur'ani kwa wingi na wameihifadhi Qur'ani, na jambo lolote ukimwambia yakuletea aya ya Mwenyezi Mungu, ambia Allah amesema hivi, lakini ni ulimi, wala haipiti kwa Rasul, anasema haijafika kwa moyo Qur'an, waliyadhu billah. Qala sallallahu alayhi wasallam, yaquluna min qawli khairi albariya au yaquluna min khairi qawli albariya la yujawizu imanahum hanajirahum. Ukiwasikiza maneno yao, maneno mazuri ya kuvutia, lakini maneno hayo hayatoki kwa moyo, ni ulimi peke yake. Kwa hivyo ni watu ambao wanadhihirisha wana ilmu, ni watu ambao wanadhihirisha wanajua Qur'ani, ni watu ambao wanaitumia Qur'ani kila saa, na hufanyi jambo ila wanakuletea aya katika Qur'ani, lakini wameifahamu kwa ulimi, hawajaifahamu vizuri maana ya Qur'ani, lakini kila aya wanaisoma wanaiweka mahali ambapo si pake, bali wanachukua aya ambazo zimekuja kuzungumzia juu ya makafiri wafanywe nini, wanakuja kuiweka juu ya Waislamu na kuwafanyia Waislamu hivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awaonya asema, ni watu ambao wako na tabia yaktuluna ahla al-islami wa yad'una ahla al-awthan. Katika sifa zao wanawaua Waislamu wenzao na kuwaacha wasiokuwa Waislamu. Adui yao namba moja ni Mwislamu mwenzao, atafanya juu chini ya muue, bali yafikiria akimuua yapata janna. Rasul atuonya asema katika sifa zao yaktuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan, wanawaua Waislamu wenzao na kuwaacha wale ambao si Waislamu, bali wanaamini ya kwamba kumua Muislamu wanapata thawabu, na ndio wao waliomua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na ndio wao waliomua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na hili kundi ni pote ambalo halidhihiriki zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fikra, wanafundishana dini kivyao, na zama za Abu Bakar na zama za Umar, zama za Uthman ndo watakuja kujionesha, kudhihiri. Watamua Uthman radhiyallahu anhu, na wataanza kumkosoa Uthman wakisema kwamba Uthman hafai kuwa khalifa, ni mtu muovu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwambia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ya Uthman, watakuja watu watakuwa ni wenye kukutaka, watakuwa ni wenye kutaka kukuvua joho. Hii ni joho, joho ambalo Allah amekuvisha. Watakwambia ulivue na nguvu, lakini usikubali, usiwahi kuivua hiyo joho, ni Allah atakuvisha. Uthman hakuwahi kufahamu, lakini baada ya miaka 30 mtume kufa ndio yafahamu joho aliyokusudia Rasul sallallahu alaihi wasallam ni uongozi kwa khalifa, na watakuwa ni wenye kuingia katika nyumba ya Uthman radhiyallahu anhu. Na Uthman radhiyallahu anhu atawaambia, mimi ni mtu ambaye namwabudu Allah. Ataambia, la, we ni mtu muovu. Na Uthman siku hiyo ameswali qiyamul layl radhiyallahu anhu, na akafunga mchana, na alipolala kupumzika kidogo akamuota Rasul sallallahu alaihi wasallam akimwambia, leo utakuja kufuturu na mimi katika janna. Uthman radhiyallahu anhu akachukua Qur'ani kuisoma, yangojea mauti mfikie, kwa sababu ajua ya kwamba leo yuafa. Ali radhiyallahu anhu yaweka watoto wake mlangoni kwa Ali, wanakuwa wamehama, walikuja wakatime watu walipoenda haji, wametoka Madina wameenda Makka, wakaja kupiga kambi katika nyumba ya Uthman radhiyallahu anhu.
Na watu Madina wachache, Ali hakwenda haji mwaka huo, akaacha watoto wake wawili Al-Hasan na Al-Hussein wabakie mbele ya mlango nyumbani kwake wamchunge. Uthman alipomuota Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale vijana Al-Hasan na Al-Hussein, tokeni, tokeni, sitaki damu ya Waislamu imwagike na mimi ndo sababu. Wakitaka kuja kuniua wacha waingie. Hasa hili kundi likaanza kupata wafuasi na fikra ya kuwaua Waislamu na kusema kwamba waliokuwa katika dini ni makafiri ilianza wakati huo. Ar-Rasul asema mwenye kuwa sababu ni huyu mtu na wafuasi wake. Fikra inaanza kwa huyu, alimwambia Rasul, i'dil ya Muhammad. Wakaingia kwa dirisha na Uthman yasoma Qur'ani, mmoja akaja akamshika kwa madevu hivi na kumvuta, mwingine akaja akampiga upanga na kumwaga damu, na damu ikamwagika kwenye Qur'ani katika aya fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza. Mke wa Uthman aona mumewe yauawa, mke wake asema, wallahi Uthmani alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu anayeswali usiku, kila usiku yamaliza Qur'ani kwa rakaa moja, akianza Allahu Akbar, Fatiha, Suratul Baqara mpaka Birabbin Nas, one rakaa, akiwa na umri wa miaka 80, na siku hiyo alikuwa amefunga. Baada ya hapo wakaja wakamua Ali radhiallahu anhu. Ndo sifa ya Mtume anayosema, badala kwenda kueneza Uislamu na kunusuru Waislamu, wao ni kuwaua Waislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam sifa zao asema, yaktuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan, wanawaua watu wa Waislamu na kuacha ahla al-awthan. Na baadaye wanakuja kumwaya Umar Ali radhiallahu anhu alipokuwa khalifa. Ali aliuawa vipi? Aliuawa na mmoja wao, mtu wa Qur'ani, mwalimu wa Qur'ani ajulikana kwa jina Abdurrahman ibn Muljim. Abdurrahman ibn Muljim katika zama za Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alimuona kijana huyu alivyokuwa hodari wajua Qur'ani. Umar radhiallahu anhu akamtuma Masr. Pindi Masr ilipoingia katika dola ya Kiislamu, wakawa ni wenye kuongozwa na Amr ibn al-As radhiallahu anhu. Akatumwa Abdurrahman ibn Muljim, nenda Masr ukafundisha watu Qur'ani. Hii Masr unaona watu wanajua Qur'ani, aliyepeleka Qur'ani kufundisha watu ni Abdurrahman ibn Muljim. Akaingia katika hii kundi ya makhawarij, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtabiria Ali radhiallahu anhu akamwambia, katika umma wangu alikuwa mwovu zaidi ni yule ambaye atakayekuja kukuua. Ali akasema, ya Rasulullah, nitakuja kuuawa mimi? Aambia, naam, atakuja mtu kukuua. Nani alikuja kumuua? Ni huyu huyu mwalimu wa Qur'an, Abdurrahman ibn Muljim. Sadaqa Rasulullah. Maneno gani? Qur'an iko katika ulimi wala haingii katika moyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema ukweli, yaktuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan. Ali radhiyallahu anhu akienda salat al-fajr, akienda msikitini, akaja huyu na kumvamia na kumpiga na upanga Ali radhiyallahu anhu na kumkatakata Ali akitokwa na damu mpaka akafa. Abdurrahman ibn Muljim afurahi, asema nimemuua huyu kafiri, bali mimi niko tayari kama atakuja mtu kukata mkono wangu initangulie janna, kwa sababu nimemuua Ali. Atafuta janna kwa kumuua Ali radhiallahu anhu. Hizi ndio sifa zao, yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan. Na Ibn Umar radhiallahu anhu aliulizwa, kwa nini hawa wako hivi? Kwa nini wana shida na Waislamu? Kwa nini wana shida na ndugu zao? Qala Ibn Umar akasema, wajulikana kama Khawarij ama al-Haruriya, akasema kana yarahum shirari khalqillah, ni katika viumbe wabaya ambao walioishi katika dunia hii. Intalaqu ila ayati al-kuffari faj'aluha fil mu'minin, Aya zilizoshuka zinazozungumzia juu ya sifa wasiokuwa Waislamu, wakasema hizi zinakusudiwa pia baadhi ya Waislamu. Ile aya wakaipeleka sehemu ambapo si pahali pake, ndio ikawapelekea wao kufanya nini? Kufahamu Qur'ani kimakosa na kuifanyia amal Qur'ani kwa njia isiyokuwa sawa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith radhiyallahu anhu, asema fa ainama laqitumuhum faqtuluhum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hawa, huyu na wafuasi wake na waparuhusa popote ambapo mtakuja mtapokuja kuwaona, faqtuluhum, wamalizeni. Fa inna fi qatlihim ajr liman qatalahum liman fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawm alqiyama. Kwa yule ambaye atakawamaliza hawa na kuwakata vichwa na kuwamaliza, basi ana thawabu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Ar-Rasul asema nawapa ruhusa, bali nawabashiria hawa ambao wanaoleta ufisadi muwamalize, na muko na thawabu mbele ya Allah jalla jalalu. Katika sifa zao mtashangaa ni kwamba ni watu wa ibada, ni watu ambao wanaoswali sana na ni watu ambao wanaofunga sana. Wafikiri kwa nini watu wanajiunga na watu kama hawa? Mtu yoyote ambaye ana imani lakini hana ilmu, akiona watu kama hawa ataona wako katika sawa, wasoma Qur'ani, hawana hamu na dunia, na kuonesha kwamba hawana hamu na dunia katika sifa zao. Abi Sa'id radhiyallahu anhu asema ma simahum, alama zao ni nini? Qala simahum at-tahliq, katika alama zao ni kwamba dunia si kitu kubwa kwao, wakuwa ni wenye kunyoa nyele, hata pia nyele hawataki, kila siku wapiga upara. They want to look rough and wanataka kuonekana kwamba wao hawana hamu na dunia. Hasa mtu ambaye hajasoma ilmu na yuwapenda dini, akaona hawa watu hawana hamu na dunia, hawa watu wasoma Qur'ani kila saa. Na katika sifa zao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, tahqiruna salatakum ma'a salatihim, aambia masahaba, nyinyi mukikompea na swala zao, nyinyi mtadharau swala zenu. Yani swala za masahaba is nothing compared na swala wanazoswali, qiyamul layl na salatu dhuha na sunna, safu ya kwanza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambia masahaba, mkilinganisha swala zenu na swala zao, nyinyi mtadharau. Masahaba watasema sisi hatuswali. Imagine masahaba. Kisha Ar-Rasul aendelea kusema tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa amalakum ma'a amalihim, mutadharau swala zenu mukiangalia swala zao, mutadharau saumu zenu pindi mnavyoangalia wanavyofunga, bali mutadharau amali zenu, dhikri, Qur'ani, swala, sadaqa, mutadharau ibada zenu mkiangalia ibada zao. Hali hao ni watu hatari katika umma, hatari mno. Na mtu ikiwa hana ilmu, akiona hawa watu hawana hamu na dunia, hawa watu ni watu ambao swala zao nyingi, ni watu qiyamul layl, ni watu wanaofunga mchana, ni watu wanaosoma Qur'ani, ni watu wenye amali nyingi. Kijana mdogo akiona watu kama hawa, na huyu kijana yupenda Uislamu na hana ilmu, akiona watu kama hawa atawafuata ama hawafuati? Bila shaka atawafuata. Mal makhraj, suluhisho iko wapi? Suluhisho ni ilmu. Ilmu. Ukiwa ni mwenye kupata ilmu na ukae chini ya ulama uwarudie, utaongoka. Na wako na sifa moja ambayo pia nitamalizia katika sifa zao ni kwamba hawana watu wakubwa ambao wana busara, ni vijana wadogo wadogo, ni vijana wadogo wadogo. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Sayakhruju qaumun fi akhiri zaman ahdathu lasnan sufahau lakhlaq, watakuja watu akhiri zaman, watu ukiwaangalia ni vijana wadogo wadogo, yani wao toka wapate wabalighi is bas few years toka wapate kubalighi. Mtu balighi mostly by 15 mtu ashabalighi, sio? Karibuni tu amepata kubalighi. Rasul asema vijana ambao maoni yao ni finyo, hawajaona mengi katika dunia, hao ndo watakuwa ni wenye kubeba fikra hizi. Kuna hatari? Hakuna hatari? Kuna hatari. Tumwomba Allah tuokoe, tuomba Allah tuokoe.